Akilipita gari hilo kwa mwendo kasi, alishindwa kulimudu gari lake, hivyo likaanguka na kuserereka. Katika kuserereka huko, watu kadhaa wamepata majeraha. Wananchi waliweza kujitokeza pamoja na askari na kufanya uokozi. Abiria walipata mshtuko na wengine kupata majeraha hasa kwenye mikono. Watu 44 wamefikishwa hospitali ya wilaya ya Magu. Watu 4 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa matibabu zaidi. Ingawa hali zao si mbaya sana, lakini wamekwenda kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Jitihada za jeshi la polisi pamoja na wananchi zimeweza kufanikisha kumkamata dereva huyo ambaye kwa majina anaitwa Adam Charles Gabriel, ana miaka 30 na ni mkazi wa Nyakato katika mkoa wa Mwanza, na kwa sasa yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake kwa kitendo hiki ambacho amekifanya cha uendeshaji gari bila kuwa makini na kwa uzembe wa hali ya juu na kusababisha ajali iliyoleta majeraha kwa watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo dereva mwenyewe huyu hapa, na kwa sasa anapoongea yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi.
Baadhi ya majeruhi katika ajali hiyo wanaeleza namna walivyoshuhudia ajali ilivyotokea.
Tulikuwa tunapiga story mimi na wenzangu, nikashangaa dereva ameingia upande wa kushoto, gari likaanza kuyumba. Gari lilivyoanza kuyumba, wakati sasa anachukua hatua ya kurudi barabarani, kwa sababu kulikuwa kuna basi lilikuwa lipo kwa mbele, alikuwa anajaribu kulipita. Sasa lilivyorudi hivi kushoto, akapita upande ambao majani yapo. Baadaye lilivyoyumba, wakati anarudisha ndo gari likapata ajali kama hivi.
Tulichokifanya, tulifanya kazi ya kwanza kutoa nishati ya moto, kuzima ile gari ambayo bado inawaka, lakini pia kuendelea kuokoa majeruhi walioko ndani.